Sisi tunaofanya kazi kuna vitu hatufahamu. Nazungumzia zaidi wanaofanya kazi. Tunapata mshahara mwisho wa mwezi, umeshakatwa kodi, kila kitu kimefanyika, unapata ule mshahara. Wewe unadhani ule ndio mshahara wako. Sio. Mshahara wako ni kile kiasi unachokiweka pembeni, unachokibakiza kwa ajili yako. Nina mshahara wa milioni 5. Ninalipa nyumba, nitalipa kila kitu, nitalipa kila kitu, nitalipa kila kitu. Zile pesa zinakwenda wapi? Kwenye mifuko ya watu wengine. Kiasi kwamba kile kipato leo kikatika, si basi na mimi nabaki sina kitu. Kwa mshahara wako sio what you earn, sio kile unacholipwa, ni kile unacho save, unachobakiza kwa ajili yako. Na sisi tuko very selfish, nikwambie. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama huwezi kuweka fedha kidogo ambayo itakusaidia wewe baadaye, maana yake unaangalia vitu vingine, hujijali wewe. Lakini pia naelewa kwa nini watu wanakuwa wavivu ama wanakuwa wagumu linapofika swala la kusave. Kama ukichukulia ile dhana ya kwamba kusave ni kuweka tu hela zimekaa, huwezi kuwa na motisha ya kufanya hivyo. Njia nyingine ya kupata wazo la biashara ni kuangalia talent, kipaji chako. Na unaangaliaje kipaji? Angalia ni kitu gani watu wanakwambia sana. Kuna vitu watu wanakwambia wewe ni mzuri sana katika kufundisha, wewe ni mzuri katika hivi. Hiyo ndio talent. Na hiyo talent ukiifanyia kazi utafika mbali.